Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako naomba tuketi sasa. Mwambie jirani yako naomba tuketi. Jirani yako anakupenda? Sema amen. Au jirani yako anakuhusudu? Nyosha mkono wako sema, Bwana Yesu, kila mambo ya giza yakawe nuruni kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nahitaji msaada wako ukaonekane ndani yangu na utukufu ukapata kuonekana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nahitaji nikuone. Shusha mikono yako. Wangapi walishajikatiaga tamaa wao kwamba kufanikiwa kwao ni mtihani, kwamba mimi sitofanikiwa? Nyosha mkono wako juu. Au wameongea ukweli, amesema kusema kweli, mimi nimeshajikatia tamaa, kufanikiwa haiwezekani. Mwingine umekata tamaa lakini hutaki kuonyesha mkono. Uliyekata tamaa weka mkono wako kifuani. Wewe uliyekata tamaa tu. Wengine hamjanyosha mikono, mmeweka mikono kifuani ili wewe. Uliyekata tamaa ukaona kuna mambo hayaendi, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Mmeongezeka. Mmeongezeka, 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 mmeongezeka. Binti yangu hujakata tamaa? Hujakata tamaa? Hujawahi kukata tamaa? Basi naye nyosha mkono, kumbe ilishawahi kutokea. Nyosha mkono juu, ushawahi kukata. Aliyewahi kukata tamaa. Wote mimi mwenyewe nanyosha mkono. Hakuna ambaye haijamkuta hili. Lakini waliokata tamaa ilifikia wakati Mungu kawainua tena. Hakuna mtu aliyekuwa na msalaba mkubwa kama Musa, na alikata tamaa. Biblia imeandikwa alipiga magoti na mikono alishusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini palitokea na watu. Kwa nini alivunjika moyo? Wale watu wanaoongoza walimpa mambo magumu, alisema sasa siwezi kufika huko, labda Mungu ile ahadi ilikuwa ni ya uongo, siwezi kuwavusha hao. Lakini ukija kuangalia Mungu amewavusha sehemu nyingi, amewapitisha kwenye bahari, lakini alikuja kukata tamaa kashavuka. Sema amen. Lakini walimshika tena mkono wakamuinua. Imeandikwa katika Biblia, mkono wa Musa ulivyonyanyuliwa juu, Israeli walishinda, lakini ulivyoshuka chini walipigwa. Sema amina. Nikwambie mwanangu, ulikata tamaa, umepigwa. Leo ninainua mikono yako tena, ninainua imani yako tena, unakwenda kushinda vita zaidi ya kushinda. Unakwenda kushinda vita zaidi ya kushinda. Sema amen. Mama unaishwa?
Mie
Naongea na wewe.
naishi Kitonga.
Unaishi Kitonga?
Ndio.
Umekuja na nani?
Ni mwanangu huyu hapa.
Wanao wangapi?
Huyu watano.
Watano. Ushawahi kupokea kesi yoyote ya mwanao?
Kupokea?
Kesi ya huyu mwanao?
Hapana.
Hujawahi kabisa. Simama juu. Huyu ni nani?
Mwanangu ambaye aliyepotea.
Aliyepotea. Amepotea akiwa wapi?
Akiwa kwa kaka yake Kitunda.
Kitunda.
Ndio.
Natoa masaa 72 mwanao apatikane.
Nitashukuru
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa kaka naye, ndipo alikuwa yani ndipo alikuwa anaishi naye.
Kaka yupi?
Kaka yake ambaye wa kwanza.
Mkubwa Wa kwanza.
Ndio.
Anafanya shughuli gani?
Anauza nyama. Anakaanga kuku yani.
Yeye anakaanga kuku.
Ndio biashara yake.
Amesema mtoto amepotea mazingira gani?
Alikuwa anaenda shuleni kumalizia mtihani wa darasa la 7 mwaka majuzi, mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto amepotea miaka 3.
Ndio.
Mwanao akipatikana ndani ya masaa 72 utafurahi sana.
Tena nitafurahi sana baba. Tena nitafurahi sana. Nimehangaika sana baba. Ndipo akapatikana nani mwanangu mmoja akaniambia twende ukaombe Mungu huku. Mimi nimeponea huku. Ndio maana ile Jumapili nilikuja.
Kijana huyu mdogo kabisa anapotea kizembe. Na kaka yake yeye amesemaje? Mmepambana sana.
Sana, tumehangaika sana kwa waganga, kwa watumishi.
kwa waganga sana, kwa watumishi sana,
Mpaka kuna mtumishi mmoja tulienda pale Mwembeni. Kanisa lipo Mwembeni, sasa hivi wamehamishwa, sijui wamehamishiwa wapi, na penyewe nilihangaika lakini bado sijafanikisha. Nimeenda kama miezi miwili.
Simama juu, usiogope rafiki yangu, simama juu nikuulize swali. Usilie. Ni mdogo wako?
Mdogo wangu ndio.
Omari mnamjua?
Omari?
Yes.
Hapana. Omari?
Yeah.
Hapana.
Omari umjui?
Omari ndio yule mwanangu.
Mwanao yupi?
Ambaye anayeuza kuku ndio Omari anaitwa.
Sasa nakuuliza Omari unamjua, unasema Omari yupi?
Mungu wangu anaangalia chanzo kilipo na kijana atapatikana katika jina la Yesu. Wewe hujajua ni nani unazungumza naye? Sema haya ya. Sema haya ya.
Njoo kwa mama. Kimbia. Kimbia mdogo wangu, kimbia kijana wangu wewe, njoo hapa. Omari kumbe ndo kijana wako?
Ambaye si ndio niliyokuambia nauza nyama.
Ndio kijana wako?
Ndio wa kwanza.
Ndio wa kwanza. Ushakukaa kwa kaka?
Ndio, nishakukaa.
Ushakukaa?
Ndio. Na mpaka sasa hivi ndo nimerudi hapo kutokana na changamoto za maisha. Ila nilikuwa nishaanza maisha ya kujitegemea tayari.
Ushakwenda na kakako kwa mganga?
Tushakuongozana.
Ushakuongozana?
Ndio.
Mlienda kufanya nini?
Kwa sababu ya kuhangaika swala huyu mdogo wetu. Kwa mara ya kwanza tu alivyopotea.
Kwa sababu ninaona waganga sio chini ya 7. Sio chini ya ngapi? 7. Alafu sasa kila kwa mganga wanaenda kufunga. Anafungwa. Anafungwa kijana. Anafungwa kijana, anafungwa kijana. Aliyekuambia uje hapa ni nani? Umekuja na nani? Aliyekushirikisha uje hapa ni nani?
Aliyenileta hapa. Leo hajaja, anaumwa.
Anaumwa?
Ni mkamwanangu. Yaani wameachana na yule mwanangu ambaye Omari mwenyewe.
Ameachana na Omari mwanao.
Lakini aliweza kunileta.
Nipige upanga nisipige? Nipige upanga nisipige? Nipige upanga nisipige?
Nampenda.
Ndaga mimi huyu Yesu ninampenda. Basi acha tu. Kakako ana nyumbani kwake kupoje?
Ana nyumba kubwa ambayo ni mpya. Afu ana nyumba vyumba viwili na ana chumba kimoja ambacho anafanya shughuli zake za kuku. Kwa jumla ana vyumba kama 4, 5. Ana nyumba kubwa tu.
Sasa hivi kuna mwanamke anaishi naye?
Ana mwanamke baada ya kuachana na huyo ambaye alimuelekeza mama kuja huku, ana mwingine.
Kobero bana juu.
Ana mwingine ambaye anaishi naye sasa hivi.
Ambaye anaishi naye sasa hivi.
Ila kiufupi tu ana wake wawili. Kuna mmoja amesafiri kuelekea kwao, alobaki ndio huyo mkubwa.
Aliyebaki ndio huyo mkubwa.
Ila mdogo amesafiri.
Mdogo amesafiri. Mama, Mungu akimleta mwanao hapa nakupa masaa 72 na Mungu wangu anamtoa mwanao, utapata taarifa tu ya mwanao.
Ndio. Ndio.
Hiyo miaka mitatu kwa Mungu wangu ni mimi nikiona chanzo ujue mambo yote yamekwisha. Chanzo nikikiona mambo yamefanyaje? Shika tumbo lako. Na kurudisha kwenye tumbo la mama yako ukapatikane ndani ya masaa 72 kuanzia sasa. Na imekuwa kama nilivyonena. Kama nilivyonena imekuwa. Kama nilivyonena. Blaza aliumia sana alipopotea dogo.
Kiuhalisia tu hapana kwa kweli. Yaani haionekani kama inamgusa yani kiukweli yani.
Kiuhalisia
Haionekani kama inamgusa yani. Yaani sisi ndo tunaopata taabu yani da.
wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakari.
Abubakari. Abubakari nani?
Abubakari Masudi.
Abubakari Masudi. Nikwambie mama, mimi huwa ni mtumishi wa Mungu, huwa kauli yangu ni moja tu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Moja tu.
Ndio.
Mwanao anaenda kupatikana. Taarifa za mwanao anaenda kuzipata ndani ya masaa 72.
Ndio.
Lakini kuzipata taarifa za mwanao, kuna mtu lazima apate shida.
Na mtu?
Kama hayupo tingisha kichwa. Hayupo. Mwambie mwenzio papo kodi hiyo. Kama hayupo tingisha kichwa. Kama yupo tingisha kichwa. Kama yupo tingisha kichwa. Atapatikana. Mtoto mzuri kapiga na skauti yake, utamweleza nini? Alafu nakuja kuambiwa mtoto mzuri namna hii kapotea kizembe tu. Mimi fanya yote. Yaani binti yangu apotee, yani amtoe kafara mtu. Yenia. Lakini jina nililolitaja ninajua. Sasa nyamaza, funga kinywa chako. Ukiropoka utajua mwenyewe. Mimi niache nishughulike.
Hapana, mimi siropoki, liwalo na mimi liwalo na liwe.
Mimi acha nishughulike.
Liwalo na liwe, mwanangu apatikane tu.
Kwa hiyo kumbe Jumapili umekuja.
Ndio nilikuja, nilikuwa mstari wa kwanza hapa.
Lakini umeona hujaguswa wala nini?
Sijaguswa.
Ulienda na maumivu.
Sana, yani
Nikwambie hivi, Mungu anakutazama kwa jicho la haki. Mungu amenituma kufuta machozi yako. Mungu amenituma kufuta machozi yako. Sema na mimi niko tayari. Jumanne njoo tena hapa.
Jumanne.
Tena yule aliyekuleta, yeye anakaa wapi?
Yeye anakaa hapa nani? Wapi Bakari?
Anaishi Aliayo.
Aliyewa banana.
Kama unaenda Kitunda kuna sehemu inaitwa Aliayo. Ni mwanzo tu wa banana hapo.
Jitahidi Jumanne mje wote, sawa?
Sawa baba, sawa.
Hii picha utaiacha hapa.
Haina shida.
Yaani hii inakaa madhabahuni, inaenda kumoperate huko aliko.
Haina shida.
Yaani mwana anapatikana alafu utajua sadaka ya kumtafutia Mungu. Mimi ndio Mungu wangu alivyo. Mungu akikufungua, mimi sikwambii lete sadaka kiasi fulani.
Na mimi.
Yaani wewe ujue umuhimu wa kile Mungu alichokifanya. Mimi ni mtumishi wa kukufundisha ujue umuhimu wa Mungu. Mimi sina mtindo wa kufuatilia mtu. Kupitia wewe mwanao akapatikane.
Amina baba.
Kupitia wewe unapokwenda kukanyaga kwenye ardhi ya kaka yako, mbingu ikasikike, ardhi ikatetemeke. Kwani kwa kakako kashai kujaga mganga pale?
Wamesha kuja wengi tu.
Wamekuja wengi. Sasa mganga wa mwisho ni wewe.
Wamesha kuja.
Nakutuma pale. Yaani nakutuma kama mganga na wewe.
Amina. Amina.
Kanyaga kwenye ardhi ya kaka yako.
Amina.
Chochote kilicho silini kitakuwa hadhara.
Amina.
Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nenda kakae. Grace, andikeni namba za watu wanaosaidiwa hawa. Sijui kama mmenielewa.